Kwa kina kidogo, ACT Wazalendo wanasemaje?
Phyllis, utakumbuka kwamba kabla ya sheria hizi kutungwa au kupitishwa kuanza kufanya kazi, watu wengi walikuwa wamezipinga na kusema kwamba ni kandamizi na kwamba zitaminya sana uhuru wa habari na kujieleza nchini, lakini tunaona kwamba zimeendelea kuwepo na sasa zimeanza kutekelezwa. Sasa leo hii katibu mwenezi wa ACT Wazalendo Ado Shaibu alizungumza na waandishi wa habari akasema kwamba wao wanaamini au wanaona kwamba serikali imeendelea kutokusikiliza wananchi na kwamba vile vitu ambavyo wananchi na wanaharakati mbalimbali wa haki za binadamu wamekuwa wakikipigia kelele kwamba hakipaswi kufuatwa, lakini serikali imeendelea kukitekeleza. Na huyu hapa tumsikilize alichokisema hasa.
Kauli yetu ni kwamba serikali ya awamu ya tano tusitarajie abadan asilan kwamba itakoma kukandamiza haki za binadamu. Inaonekana waziwazi kwamba serikali taratibu taratibu, systematically inaua haki moja mpaka haki nyingine. Kwa hiyo katika kitu tunachopoteza muda ni kwamba kudhani tukitoa rai kwa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli basi ati watatusikiliza. Wamethibitisha kwamba hawatusikilizi na haki nyingi zimeshakombwa na maji.
Na shirika hili la jamii limefunga huduma zake kwa sababu haijatimiza masharti. Je, ni kwa nini hawakutimiza masharti haya?
Jamii Forums wamekuwa wakisema kwamba wanaopaswa kujisajili ni wale ambao wanatoa maudhui mtandaoni. Wao wanasema kwamba kama forums, kwa sababu kuna Jamii Media kama kampuni, lakini kuna Jamii Forums mtandao wenyewe ambao ndio huo umefungwa. Wanasema wao hawatoi maudhui, wanaotoa maudhui ni wananchi wachangiaji ambao wanaingia katika mtandao, wanaweka habari, wanaweka taarifa mbalimbali na vitu kama, wanasema hao ndio wanaotakiwa kusajili. Kwa hivyo wao kama forums, kwa sababu hawatoi maudhui, basi hawapaswi kujisajili. Lakini walisema pia kwamba walikuwa wamejaribu kwa zaidi ya mara moja kujaribu kuzungumza na serikali na kuona namna gani ambavyo wanaweza sasa kuendelea kubaki kisheria huku wakiendelea kutoa huduma zao, lakini wanasema imekuwa bila mafanikio. Hata hivyo wamesema bado wanaendelea kuzungumza na serikali kuona kwamba huduma zitarejea. Kwa hivyo wao walisema kwamba wasingeweza kujisajili kwa sababu aina ya forum au kazi ambayo forum inafanya haiendani na kile ambacho sheria inawataka wao kukifanya. Ndio maana sasa umeona ni bora wakasimamisha huduma zao kwa sababu taarifa kutoka mamlaka inayodhibiti mawasiliano nchini ilisema kwamba kuanzia jana au kuanzia tarehe 11 mitandao yote inayotoa maudhui katika mitandao inapaswa kuacha kufanya shughuli zake na wasiweke tena habari yoyote ile mpya. Ndio maana na Jamii Forums ikaamua isimamishe huduma zake.
Naam, na wewe mwenyewe kwa maoni yako, zoezi hili zima la usajili wa mitandao unaona linaendeleaje?
Mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano ilisema kwamba mpaka juzi hile walikuwa wameshatoa leseni kama 46 hivi na kwamba bado walikuwa wanaendelea kutoa leseni. Lakini kama hivi leo tulikuwa pale katika mkutano huu wa waandishi wa habari, kwa kawaida ungeweza kuona maiki nyingi ya mitandao mingi, lakini leo zilikuwepo kama maiki 2-3 tu za mitandao. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba kweli wengi wameshaondoka sasa katika kufanya shughuli zao mpaka hapo watakaposajiliwa.
Naam. Naam, shukran sana Sami.